Kuliko nakosa. Nyie ndio viongozi, na bahati nzuri nilikuona unakagua mabanda kule. Mimi mle sina banda hata moja. Banda langu mimi hili hapa sasa ninalotazama hili ndo banda. Kwa hiyo lazima niseme matatizo yao, kwa sababu ndo unataka kulikagua banda langu ambao ni wananchi waliotuweka sisi madarakani. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, lakini na timu yote ya Wizara ya Madini, wazungu hawana matatizo, wanatupitishia hela kila mwaka. Tatizo kwa weusi wenzangu ndio shida. Maana tusipoyasema haya leo mko hapa wote. Hatuwezi kuwa na marais wawili. Kuna mtu anaitwa Shayo yule pale. Huyu msipotutolea kila tutakachokipanga hakitaenda. Na mimi siwezi kumsifu yuko hapa. Mheshimiwa, Geita tumepewa bilioni 18. Tukakubaliana kwa mkuu wa mkoa kwamba tuandae manunuzi ya serikali ya Jamhuri ya Tanzania kutumia procurement zetu. Tumepeleka, wenzao wamekubali, imefika kwake amekataa. Darasa ambalo Mama Samia akatuletea pesa tunalijenga kwa milioni 20 mpaka 23. Jiji linatujengea kwa 45. Ulete mwanakileo kitumizi. Halafu tusimame hapa tusife, haiwezekani. Darasa ambalo serikali Mama Samia anatupa matrilioni ya hela tunajenga kwa milioni 23. Hawa kina Shayo wanataka watujengee milioni 43, alafu tupige makofi. Sikupigie makofi Shayo mpaka ubadilike. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, tumekaa na wewe sana, tulikuwa tumefika vizuri. Mwachie maelekezo huyu. Huyu bwana Shayo asipobadilika tutakinukisha mtupige mabomu tena. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunabidi tuseme haya kwa sababu kwa kweli inaumiza. Hebu angalia, kuna viongozi wanakuja hapa, wanakuja kidiridiri, rais anawachagua vizuri, na ninamshukuru Shigela anatushirikisha. Kulikuwa na mkuu wa mkoa hapa, tunapeleka malalamiko, tunadai makaa zetu, kumbe tunapelekea ofisi. Tunachukua mbuzi tunapelekea ofisi, anachunguliwa na rais, wamekuja tena wamempa ukandarasi zile zile hela ambazo zilikuwa kwao. Sasa hii namna gani ndugu zangu? Halafu unachukua hela unaanza na kutaka ubunge. Kutoka Lakeni. Tuendelee. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ananifukuza sasa, naona kama kamda kameisha. Sisi watu wa Geita, hususan watu wa jimbo langu, lakini na wana Geita pamoja na mbunge mwenzangu Kanyasu, nampongeza sana. Tumekaa na wewe kuhusiana na matatizo ya wana Geita, swala la Mizingamo, swala la vijiji, swala la Katoma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, hebu jifikirie, tumeanza kuwaimbia hao kina Shayo toka 2008. Maeneo mnayoyataka yalipeni, ambayo mnataka wacheni watu waendeleze. Tunaambiwa tunalipa, tunafanya tathmini, halafu sasa hivi ulaya kutuichongoka eti hatuna kazi nayo, hatutoki kule mpaka hela. Tumeelewana Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, au kunisikilize, una chache. Kwa hiyo ni kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Madini, tunaomba sana ndugu zetu wa jiji ili twende pamoja. Mimi sina shida na mzungu, sina shida naye, safi kabisa, wazungu roho yao nyeupe, lakini hawa ndugu zetu tulikaa kwako tukaomba makaa toka 2018 mpaka leo hatujapewa, yaani change ya bajeti yetu hatupewi. Kitako ni mamsa kwa wakati mimi daktari wasipotoa hela kutoka nako Kenya. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nisije nikakuharibia mkutano. Nampongeza sana ndugu yangu Shigela, ni mkuu wa mkoa mbunifu. Yalipotokea machafuko ya bandari ameandaa ziara, tumefanya kazi vizuri, watu wetu wametuelewa. Nampongeza pia mkuu wangu wa wilaya, nimekuwa na wakuu wa wilaya kwa kweli, lakini nakupongeza, unafanya kazi nzuri, tunakuona unafanya vikao, unahamasisha, unatusemea na wabunge wasije wakakurubuni na wewe ukawa na mbunge wako mfukoni. Tusimamie sisi ndo wabunge na hatutoki bado. Mheshimiwa Mama Chatanda, mwenyekiti wangu, wajumbe wangu wamekuja hapa kumuona Mheshimiwa Doto. Wala mimi sijisifu, mimi kule walishasema, walishamaliza, mimi ni mbunge wa kudumu. Ndio leo ndio wao bado kuna. Wangapi wanasema mimi ni mbunge wa kudumu, wanyoshe mikono juu. Wale mnaonyemelea, mimi sina shida, wewe njoo ukipungukiwa.
Mkoa wa Geita na jimbo la Geita hatuna deni na mama. Deni letu ni kwenu wasimamizi. Tumeletewa fedha nyingi, tusaidieni tunapoona pesa zinachakachuliwa. Njoni mfanye ziara, mkemee, na wale ambao hawafai watoweni ili twende mbele. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu sana. Na mimi nimefurahi sana Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu kwenye timu yetu na mkuu wa mkoa ya ziara ulikuwa unaanza wewe na